Kumkaribia Mungu. Kama ni ibada usifanye chochote kukwamisha, kwa sababu kinachokuwa kinatafutwa hapo, Ibilisi atatumia njia ya kukuweka mbali na Mungu wako aliyekupa mafanikio, ili akuondoe kwenye eneo la mafanikio. Ndio anachokuwa anapingana nacho hapo shetani, si ndio? Sasa ukiona kama hivi na umebahatika kupata mtumishi mwenye neema ya Mungu kweli na mwenye nguvu za Mungu kweli na madhabahu ina moto kwenye eneo, ukianza kuona kampeni fulani kama vile unaona kanjia kama mafanikio, kaza hapo hapo, usirudi nyuma. Sikutishi mimi nakuhakikishia, ndo mbinu ya Ibilisi. Adui kitu alichokitumia toka mwanzo ndo anachokitumia, kwa sababu anajua asili ya mwanadamu huwa anapiga eneo gani. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa Adamu ameingia kwenye mafanikio, amefanikiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa Adamu Mungu amemfanikisha, akakaa kwenye bustani, anakula, anakunywa, anafanyaje? Shetani akaona wivu. Sema kwa sababu shetani mwenyewe sashara niona, akaona wivu, akasema sasa na mimi nimkomoe. Yaani shetani anakuja kujikomoa kwa mtu ambaye anajifanya unamuinua. Kuna watu wengine kwenye hizi huduma za deliverance, nadhani hata na hapa iliwahi kutokea. Unashangaa mtu anasema tumuone Mungu wake, anajisifia sifia, analingalinga na Mungu wake huyo. Yaani shetani hapendi ulingelinge na Mungu wako, akutoe kwenye kulinga na Mungu wako. Simeshasikia na wengine maroho yanazungumza. Ya Adamu, baada ya Bwana kufanya hayo yote, akamkabidhi Adamu, akampa na Hawa. Mwambie mwenzako, hapo ndipo tatizo lilipoanzia.
Hapo ndipo tatizo
Mwambie tatizo lilianzia hapo.
Tatizo lilianzia hapo.
Baada ya mwanadamu kuaminiwa akakabidhiwa.
Baada ya mwanadamu kuaminiwa akakabidhiwa.
Mwambie hivi, na wewe Bwana akikuamini akakukabidhi kwenye mafanikio,
Bwana akikuamini akakukabidhi
usikubali kuruhusu adui akutoe kwenye mafanikio. Halo? Amenielewa vizuri huyo? Amekuelewa pia?
Amenielewa.
Tatizo lilianzia hapo.
Tatizo lilianzia hapo.
Alipomkabidhi tu Mungu alipomwambia sasa kaa hapa kwenye bustani na mke wako ndio huyu sasa. Tatizo likaanzia. Wakaja wenye tujimaneno tuzuri kama sukari. Yaani mume wako kaukabidhi nyumba na duka, unauza, yeye anafanya biashara za kusafiri. Wanakuja wenye maneno tuzuri. Hivi unamjuaga mume wako anaposafiria anapoenda? Usipojichangamkia utajua mwenyewe. Mimi nazijuaga safari hizi. Tena anafanya kazi hizi za kusafiri safiri hizi. Siku hizi hamna wanaume waaminifu. Hayupo. Wanaume waaminifu wameisha duniani, hamna. Unamwamini, unaamini wanaume? Wanaume. Hey. Ndugu, na wewe unatakiwa ujihangaikie. Mnakutana nao hivyo. Hapo yaani ameshakuona, amekujengea nyumba, amekuwekea na kabiashara. Sasa anataka akutoe kwenye hilo eneo la mafanikio. Ila atakuja na maneno kama vile anakutia moyo hivi. Yaani ukiasikiza maneno kama vile anaingia hivi. Mimi najua, hivi namkumbuka baba fulani. Mimi najua, mimi nilikuwa kwenye JKT, lakini alichonifanyia wanaume siku hizi hawaamini. Ni bora wewe ujihangaikie tu mwenyewe. Huyo sasa ni wanaita tosti. Unamuita tosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo sasa chostiki wako huyo ndio anakuletea sasa hiyo story. Sasa kama sasa nijihangaikie wapi? Mimi namuombea maombi. Nilikuwa na babu yangu anaomba. Mimi nimezaliwa kwa wachungaji, lakini alishindikana mpaka nikaenda Tabata nikaweka kwa mganga ndio nisaidia tu. Sasa anaanza kutoa kwa Mungu akupeleke kwa mganga ili utafute kadawa kumfunga mume. Si unaelewa? Ndivyo anaanza rafiki anakuja na kushtua kwanza, anakuambia tu maneno tuzuri. Unasema kuomba. Kakaangu mchungaji. Baba mdogo mchungaji. Mimi mwenyewe nimezaliwa familia ya kichungaji. Lakini niliwashirikisha na wakaombea wote wapi. Ila nilipata mtu akanisaidia, mganga tu. Sasa unaomba Mungu akusaidie na wewe jihangaikie ndugu. Na ukisikiliza kama inaingia hivi. Wewe hawajawahi kuambia, kuja kusikia mtu anaambia mtu kama hivi, ila hapa hamna.
Shida nini hamjawahi kuambiwa nyinyi? Nyie wafikiri mwana, hamna, nyie mko vizuri. Jamaa yako leo unajua kusikia hizo story mtu anamwambia. Sasa mtu ananyanyuka, nitakuja unipeleke bwana. Jumamosi, kumbe unapoenda ndio unaenda kutoka kwenye agano la Mungu, unaingia agano la shetani ili baadaye kunyooshe vizuri. Ndio umeenda kuharibu kabisa. Sasa wewe alikuwa ni chostiki wako, si ndio? Sasa akiona hapo umeshinda kama mimi taona, anakuletea wewe ni mdada sasa, ni mdada, ni mama, bado unaita bado upo bado. Anakuja sasa mkaka sasa kwenye hiyo biashara. Na kuona hivi mume wako huwa yuko wapi? Mume wangu huwa anafanya anapanda anakuja ananunua nunua bidhaa kwako, anapata anajifanya ananunua nunua kwako sana sana. Ananunua anajifanya rafiki. Baadaye anaanza kuuliza maswali. Aha, atakuleteaga mtoto. Tunajijua sisi wanaume. Anayesafiri safiri atakuletea mtoto. Anakupa mifano ya watu wai ambao unawajua kabisa fulani fulani. Kabisa na wale mifano hiyo. Sema hey. Halo. Mifano hiyo anayokupa na unaona kama ni kweli. Alafu baadaye naye anachukua namba yako ya simu. Usiku ndo ameanza hivi. Sasa mume wako amesafiri miezi 6 labda mitatu. Nikuachia biashara, anarudi ule mwezi wa 4 anakuta una mimba miezi 2 na nusu. Yameshavurugika yote. Uongo kweli? Yamevurugika. Shetani anakwenda fasi kwenye mafanikio yako. Hivi vitu ninavyokufundisha unaweza kuona kawaida, lakini ukibeba vitasaidia hata watoto wako. Sijui kama unanielewa. Adui hapo kuja anakuambia mimi ni shetani nimekuja, hata wewe sasa mimi ni shetani nimekuja nikutoe kwenye mafanikio yako. Wewe shetani haendagi hivyo, anakuja kama malaika wa nuru, mtu mwema. Na unaona kama kabeba msaada. Mwingine ni mwanaume akamwambia nikute sehemu fulani utakaa eneo la watu na chakula. Unakula maskini. Sasa pale pale shetani anasubiri wengine. Yaani shetani mjanja anakupeleka wewe, mfano wewe mke wa mtu, si ndio? Anakutoa anakupeleka hoteli fulani na mwanaume mwingine. Lakini hoteli ya wazi, si kwamba mmeingia mafichoni. Ni rafiki kama rafiki. Si alianza urafiki baadaye akakualika uje upate dina na yeye, si ndio? Umekula pale, mko mnakula, shetani anainua mwingine anayemfahamu mume wako. Anapita lile eneo, anawaona unakula na mume mwingine, anainua mwingine, yaani shetani anaingia mwingine anayefahamiana na mume wako, anakuta unakula chakula pale pale, akitoka nimemwona mama fulani yuko pale amekaa hoteli anamkaka. Ni shemeji yake huyo. Pale pale baadaye simu inaingia, ulikuwa na nani? Unaanza kudanganya mashemeji wote, hata majina huajue. Yamevurugika. Ndio chanzo cha wengi kuanza kuharibikiwa. Shetani anakupa ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilipoanzia hapa. Kwa nini nimetolea mfano kwa wanawake? Hata kwa Adamu chanzo cha matatizo yote yalianzia kwa nani? Yes. Chanzo cha uharibifu, yaani chanzo cha Adamu kutoka kwenye eneo lake, kwenye mafanikio Mungu aliyokuwa amempa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tusome Mwanzo 2:16 mpaka 17 usikie. Mwanzo 2:16 mpaka 17. Mwanzo 2:16 mpaka 17. Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Mwanzo 2:16 mpaka 17.
Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani
matunda ya mti wa bustani
waweza kula,
waweza kula. Anamwambia Adamu hapo,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo amelipata, agizo analo Adamu, si ndio? Na uhakika Adamu alipokutana na Hawa alimpa hayo maelekezo ambayo Mungu alimpa Adamu. Ila kwa sababu mpaka leo ni janga sana duniani. Wakina mama wengi wanampenda Mungu, lakini wakina mama wengi sio watii kwa mambo ya kimungu. Mungu awasaidie. Yaani wakina mama wengi wanampenda Mungu duniani, wengi sana, wengi. Ndio maana hata unaona hata mlipo hapa wamama ni wengi kuzidi wa baba. Makanisa yote fuatilia, wamama ni wengi, uongo kweli? Wanampenda sana Mungu wa mama, ila wamama wengi sio watii kwa mambo ya kimungu.
Sema Mungu nisaidie, niwe miongoni mwa wamama wenye utii wa neno lako katika jina la Yesu. Adamu akamwambia na mke wake kwamba hii bustani, hii shamba, ile eneo umekuta mafanikio tulionayo haya tunaweza kugusa, lakini sehemu fulani usiguse. Au amesikia. Kwa nini nasema alisikia? Alienda kumwambia shetani yao ambacho alikipata kwa Adamu kabisa. Sasa alimweleza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimweleza yeye akasikia. Ila cha kushangaza, huyo huyo aliyeambiwa bado anadanganywa na Ibilisi. Na shetani alikuja kwa Hawa, si kwamba alikuja eti kama ana vurugu au anataka kumtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia tatizo ndio lilipoanzia. Nisomee Mwanzo 3:1 mpaka 13. Mwanzo 3:1 mpaka 13. Mwanzo 3:1 mpaka 13. Tutaenda taratibu hapo, nataka unielewe vizuri.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu
Basi nyoka alikuwa mwerevu.
kuliko wanyama wote wa
Siku zote ukiwa mjanja mjanja mbele za Mungu wako, shetani hatatumia mwanaume mjinga mjinga kukushawishi. Umenielewa? Yaani mwanamke yeyote ambaye unajua unamheshimu mume wako, unajifanya na Mungu wako, shetani hatumii wanaume wajinga wajinga, atatumia kama wale ambao kidogo wanaonekana wana kaufufu ka kimungu Mungu, yani kama, yani sio wale watu ya, atatumia. Ndio maana waimbaji wa kwaya wanapraise wengi makanisani wanatembea na watumishi wa Mungu, wanatembea na watu wanaoabudu, wanaofanya nao ibada. Wale si wanakuwa na maneno ya Biblia, Mungu ni wa rehema na neema. Yaani usiumie. Mbona Daudi alifanyaga afu Mungu akamsamehe? Hawezi kutoa wa mtaani, anatafuta mwerevu. Unaelewa? Anatafuta mwerevu. Mungu hatumii mtu kwa sababu eti amekamilika. Mungu anatumia mtu kwa sababu ni rehema zake tu. Si kwamba eti tukio moja hili linaweza kukuletea shida. Sasa ukishafanya tukio moja, sila la pili ipo pale, kwa sababu la moja linaongezeka 2 na 3 na 4. Halo? Nyoka alikuwa mwerevu. Shetani akitaka kumtoa mtu kwenye mafanikio yake hatumii mtu ambaye hana ufahamu. Anatumia mtu ambaye ni matured ili akuondoe kwenye nafasi ya mafanikio yako. Na leo naweka msingi kwenye habari ya kufanikisha watakatifu. Sasa ibada za kukuja nitakufundisha siri ya mafanikio zinatokana na nini. Nitakufundisha vichocheo vya mafanikio. Yaani wewe jitahidi kuzuia utavipata. Kuna watu ambao mwezi huu unatakiwa utoke na kitu, alafu ukianza kitu kione kinatokea na matokeo katika jina la Yesu. Nitakufundisha siri ya kufanikiwa ya kiungu, una kanuni mbili. Nitakufundisha vichocheo 6 vya mafanikio, vichocheo 6 vitakavyofanya ufanikishe chochote ambacho unataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakutumia mwerevu. Huu ndio nakuwekea msingi mwerevu, ili utakapoanza kufanikisha vile vichocheo ukivifanya, ugundue kuna mwerevu atakuja, unamshinda vipi? Halo? Halo? Unanielewa vizuri? Mimi nakwambia hivi, usione sasa hivi eti nasafiri sijui na mikutano na nini na semina hizi. Hivyo hivyo na werevu wanaandaliwa humo humo ili waanze kushusha spidi ambayo unaelekea. Sasa lazima uwe na ufahamu. Hayo mafanikio yanakuja, mwerevu akija na mshinda vipi? Sema amina. Sasa nyoka alikuwa ni mwerevu sana kuzidi wanyama wote. Kwa nini achukue mwerevu? Anajua hao binadamu na hao kwa sababu wanakaa na uwepo wa Mungu kila siku jioni. Ukiwapelekea kiumbe ambacho ni legelege, hauwezi wakapigwa. Sasa umtafutie kiumbe chenye uwerevu, kiumbe ambacho kiko makini, kiumbe ambacho kiko machwani sana, kiende kumrubuni hawa. Nikiwa duniani ndio kijana. Nikiwa duniani ndio kijana. Sasa nimepitia, nakwambia kuna vitu mimi Mungu aliruhusu nivipitie ili niweze kufundisha hata watu wengine kama uhalisia wa maisha yao. Mungu huwa akitaka kumtumia mtu anaruhusu mtu apitie jambo. Wale mabinti waliokuwa wanasema huyu binti ni mgumu, mimi huyo ndio nilikuwa namwendea. Yaani nikikaa na binti dakika 15 akanipa sikio lake hivi na namba ananipa. Yaani nilikuwa najua kwa huyu mgumu sasa subiri.
Akiniruhusu tu kuongea naye amuone sasa ni huyu tayari ameisha. Yaani kuongea na huyu ni mgumu. Labda awe mgumu akatae hata kusimama, hata kunisikiliza akatae. Ila kila haikubali kunisikiliza tu, najua huyu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini? Nilikuwa na ile karama ya uinjilisti na ya uhubiri. Sio kile kipawa shetani alikuwa anakitumia, kwa sababu uinjilisti pia ni kushawishi mtu kumwambia. Si unaona hata neno nalokuambia hilo shetani inakuingia. Sasa ukiwa duniani huku ukitumia kwa nguvu za giza, tena unayemwambia naye linamuingia. Si unaitumia kwa upande mwingine. Sasa Mungu anapokuokoa anatumia kile kipawa kwa upande. Shetani anapokuvaa anatumia kile kipawa cha Mungu pia kwa upande wa huko. Kwa hiyo lazima kuna mtu utamwendea kwa uwerevu. Halo? Mimi nilikuwa siendi eti nimshawishi na hela. Kwanza nilikuwa najua kishakutana wenye hela kubwa. Sasa unamshawishi na hela nini? Unatafuta style nyingine ya kumuingia. Kuna watu wengine huko duniani hata kwenda kuhubiria injili, ukienda kichwa kichwa watakutukana, lakini kuna style fulani unaweza kumuingia mtu. Ukamuingia mtu. Yaani ukamwambia unaweza ukawa jisemesha kwa huyu. Unataka umhubirie utajiri ana hela pia. Nasema unajua utajiri ulipata duniani bwana vina mwisho. Kuna mtu alikuwaga na pesa. Kumbe unamwambia huyu kila kitu unaongea na huyu. Sasa na huyu akiingia akasema sasa Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda. Sasa atatulia kwa sababu ushamwambia kuna watu walikuwa na pesa wakaishiwa. Sasa ile neno umenielewa vizuri. Sasa utapata uelevu wa kuingia kwa mtu. Sasa nyoka alikuwa ni mwerevu sana. Akaenda kwa Hawa kwenye ile bustani. Hawa yuko anatafuta zake mapera, wamama wanaopenda kuchuma chuma. Inawezekana alikuwa anachuma kama ni maembe sijui. Nyoka huyo hapo kaka.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke. Ndio machozi ambao wanakujia kwenye maisha. Wanakuja kwa mstari hiyo. Hawaji moja kwa moja, wewe uingie mwenyewe. Ati ndivyo alivyosema Bwana Mungu.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Aliambiwa na nani shetani? Nani? Ati hivi ndivyo alivyosema. Nani alimpa hiyo story shetani? Ndio yule yule wanaume wa siku hizi. Unasema unajilinda, unajichunga. Mume wako ametulia, eti yuko huko ameendelea na maisha yake. Yeye naye anajichunga na yeye. Hey, wanaume wa siku hizi. Yeye kaambiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Oh, hivi unatulia, unafanya biashara hivi hivi. Unategemea tu maombi tu. Wewe kwa nini? Wewe kwa nini kama maombi sijategemea mimi naona yananipa faida?
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia, wamama sasa na kuongea ongea.
matunda ya miti ya bustanini,
Kauliza, sikiliza maneno aliyoyaongea hawa mengi. Na nyoka akamsikiliza. Akasema ngoja ajae 18 huyu nimnyoshe. Akasemaje mama huyu?
matunda ya miti ya bustanini,
Twaweza kula.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Ndo tu nimezuiliwa. Tumezuiliwa tusile.
Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Wala msiaguse.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka anamwambia, hawa na wewe naye. Yaani hawa bwana, yaani wewe naye. Huyo Mungu anajua mjanja tu. Hamtakufa. Mimi nimekaa naye Mungu mbinguni. Mimi mume wako nimefanya naye kazi namjua wewe. Hapo ndo rafiki wa mume wako aliwahi kufanya naye kazi sehemu moja na unajua kabisa. Mume wako namjua. Yule wa kutulia. Hey, eti wewe unajilinda. Unajilinda eti unamheshimu. Na wewe usipojihangaikia, mimi namjua. Yawezekana nyoka alimwambia mimi niliwahi kuwa mbinguni, mimi shetani namjua Mungu huyo, hataki watu wafane naye. Kwanza mimi nilisemaga tu, niliwaza tu, mimi niliwaza tu, nitainua kiti changu niweke pale juu. Niliwaza tu, akanipiga chini. Ndio leo akaniona. Ndio leo akaniona. Unaona na mkia, nilikuwa sina mkia. Lakini baada ya kuwaza, yani anamwambia hapa, anamwambia hao. Unaniona mimi hapa? Biblia haijaandika inawezekana shetani. Unajua mtu ukiwa unamwandaa ili umdake vizuri. Akawa anamwambia, mimi unavyoniona hivi. Sio alikuwa ni shetani amekuja tu, walieta kama ile jinyoka, lakini alikuwa shetani mwenyewe anazungumza na hawa, si ndio? Sasa akasema unaona hivi, mimi niliwaza mbinguni, nilikuwa mbinguni, mimi nilikuwa naimba malaika wa sifa, mimi unayeniona mimi. Niliimba mimi nilikuwa, lakini nikaanza kuona malaika wananielewa. Nikawaza tu, mimi niliwaza tu.
Niinue kiti changu niweke juu sana. Nilivyowaza tu ndo akanishusha chini huyo Mungu. Mpaka leo nikaota na mkia na mapembe asikuwaga nayo mimi mapembe. Sasa haya mapembe huyo Mungu mimi namjua, hataki mtu yote afanane naye, hataki. Sasa nyie amewazuia, anajua mkila mtafanana naye. Ndio hilo, onja wewe hawa uone. Umenielewa? Hawa akasema kumbe ajui anamtoa kwenye nafasi, ajui. Hujui anakutoa kwenye nafasi yako ya baraka. Hujui anakutoa kwenye nafasi yako ya huduma. Hujui anakutoa kwenye nafasi yako ya ndoa. Huyu anayekushawishi shawishi, hujajua anakuibia kipawa ulichokibeba, hujui. Katumwa na kuzimu kukuibia. Ila wewe unadhania anaongea tu. Ah, pastor anawazuia msizini. Mbona fulani huwa anazinigi afu anamtumia Mungu na roho anamshukia tena. Na wewe nenda uzini tu. Yaani Pastor Levi huyu anawabana bana naye. Yaani anawabana bana. Pastor wenu huyu nakajua kaka kenye mindevu hivi. Nakajua kana bana bana tu. Mbona fulani anakwambia na jina. Mbona fulani alizinigi na fulani, mbona tena alimsamehe? Kwani si ulikuwepo kanisani siku alizini na fulani, mbona alimsamehe? Sasa wewe ndio itakuwa itaanzia kwako. Mbona tena Mungu anamtumia anaona na maono. Mungu ni wa rehema wewe. Chana Pastor David, kwani nani atamwambia kwanza? Sasa wewe hapo unaanza kujaa ndani ya 18 sasa. Mwingine nani atamwambia mume wako kwanza? Na hivyo unajaa. Kumbe ni nyoka ana mapembe kabisa. Ila wewe hujui kama unaongea na Ibilisi. Unadhani unaongea na mtu. Kuna watu wengine hapa, kuna watu wengine mmefanya uovu kwa sababu ya kushawishiwa na mtu unaona habari za mwingine. Yaani unamuona fulani alivyokosea, alivyozini au alivyoteleza, na wewe unaambiwa hata ukiteleza haina shida. Mbona wengine waliwahi kuteleza? Kumbe ni adui amekuja kuiba ulichokibeba. Neema alionayo yule sio ya kwako. Kuna mwingine ukiteleza mara moja tu imeisha. Kuna mwingine anaweza kuteleza mara tatu kwa sababu tunatofautiana neema. Kuna mwingine anaweza akaanguka mara moja, anashangaa bado yuko vizuri, anaomba toba inaendelea. Mungu anazidi kumlinda. Tumetofautiana neema. Umeelewa vizuri? Hata kwenye mambo ya dunia haya, kuna mwingine anaweza akaenda sehemu akajichanganya mara mbili akapata HIV. Lakini kuna mwingine anaweza akajichanganya mpaka 100 hana hata HIV. Hamjawahi kuona watu kama hao? Mmoja wapo ni mimi. Sikuwahi kukutana na HIV hata chembe. Mbali najiuliza hivi mimi nilikuwaje? Mpaka kumbe kuna wengine Mungu anaprotect akijua atakuja kuwatumia, anawapa neema ya ulinzi, magonjwa yaani hata ungekutana na aliyetoka kumeza dawa jana. Lakini Mungu anakulinda. Sasa wewe ukienda kwenye mkumbo, kuna jamaa yangu yeye mpaka leo yupo, lakini amemeza vidonge. Mpaka leo yupo. Hata hakutembeaga sana, si walikuwa ni mabinti si watano, kaisha kuwa na ukimwi tayari. Najiuliza, mbona hii? Ndio maana nikija sehemu mimi kumtumikia Mungu na kumshukuru Mungu nasemaga mpaka machozi yananitoka, najifikiria mimi. Ya Mungu wewe unalindaga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiende kwa mkumbo. Sema amen. Usiende kwa mkumbo unatafutiwa kuondoa kwa nafasi yako ya mafanikio. Usione huyo ni rafiki, mwili ni rafiki lakini ndani shetani keshajaa Lusifa mwenyewe na anataka kutoa kwenye nafasi. Akutoe kwenye hiyo ndoa, akutoe kwenye hiyo biashara, akutoe kwenye hiyo kazi, ila wewe kwenye hiyo huduma anataka aibe vipawa, hilo hujajua. Hakuna kitu kinaiba vipawa vya watu ndani ya miili ya watu. Kinaiba vipawa kama tendo la zinaa. Yaani zinaa ni sehemu kubwa ambayo ndio silaha kubwa adui anavyoiba nyota za watu. Nyota ya mtu, sehemu kubwa ya kuiba nyota mnapokutana kimwili. Ndio sehemu kubwa anayoitumia. Yawezekana wewe hujijui ulichokibeba, mbingu ingekufungulia ukaona ulichokibeba. Akasemaje? Usikae wewe, kama umesimama hivyo hivyo.
Hakika hamtakufa,
Hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua
Mungu huyu mwenyewe ana wivu tu.
ya kwamba siku mtakayokula
Hataki mfanane naye.
matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Sasa wewe fikiria, hawa wameshaambiwa mtakuwa kama Mungu, wakati huku wameshaumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini kama ukishaingia 18 ya shetani, hata ukumbuka jibu swali la kumuuliza kwamba mbona tangia hapo sisi ni mfano wake Mungu, mbona kumuuliza? Hapana.
Mwanamke Ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Wapendeza macho. Nao ni mti wa kutamanisha kwa maarifa.
Basi alitwaa.
Chanzo cha dhambi, chanzo cha watu kutolewa kwenye eneo lao, nafasi zao, unapoanza kutazama alafu ukatamani. Alivyoona, aliona kwanza, alafu akatamani. Ndio maana tunamwambia wanawake mjistiri. Mavazi ya kujistiri unapunguza vijana kutamanisha macho yao. Umenielewa? Ukiambiwa jistiri, vaa nguo ya kujistiri, lengo kubwa kwanza nje ya mbinguni kupunguza usizini na watu mtaani, kwa sababu chanzo cha mtu kuzini na mwingine anatazama, baada ya kutazama anaanza kutamani. Na Biblia Agano Jipya anasema mtazamaye mwanamke kwa kumtamani keshazini naye. Sasa si kwamba kazini kijana peke yake, kazini na wewe. Kwa hiyo wewe kutoka labda sasa unatembea nguo fupi, umezini na vijana kama 100, ungekufa muda huo unakuta uliozini nao mbinguni ni 100, wakati hata hujasimama popote, ila mavazi yako umezini nao, wamekutamani, umezini nao. Halo, ndio chanzo cha kuambia wamama mwe mnavaa kama nguo inayofika kama umu, si ndio? Kama umu, sawa, kama umu, kwa sababu vijana sisi wanaume kuna nguo inayoanzia hapa inayoishia hapa. Kuna mama wengine wana michirizi hapa, si mnazijua? Sasa kuna vijana wengine wanaume mtaani wanapenda hiyo mchirizi. Mimi nakufundisha vitu vigumu, lazima unielewe ili ujue unapokuwa unafanya, kwa nini Mungu anazuia. Kuna wengine wanaume ambao wanapendelea, kila mtu kuna hobi anachokipendelea. Kuna mwanaume anapendelea. Sasa wewe ukishajua unazo hizo michirizi ukavaa nguo ya umu. Kuna mwingine ni bodaboda umemkuta pale, anapoangalia hapa hata kwambia, lakini ametamani moyoni mwake. Tayari wewe umesema umeokoka, umezini naye, tayari unahesabiwa wewe ni mzinzi katika roho. Umenielewa? Ila wewe hata huna mpango. Wengine si michirizi ipo sehemu zingine kama hivi kwenye miguu humu. Sasa wanavaa nguo fupi, kuna vijana wanatamani hivyo, umenielewa? Kwa hiyo naanza kuwatamanisha bila kujua. Kuna mwingine anasema kwani mimi nakuwa nimewashawishi? Wewe umehusika. Mavazi yako yamehusika kuwashawishi. Halo? Si mnanielewa? Lazima mnielewe vizuri. Wachungaji mwingine hawezi kukwambia hivi, anakwambia Mungu anaangalia roho. Wanadamu tunaangalia na mwili wako sisi. Sasa Mungu anaangalia roho, unatembea kwa Mungu tu, si unatembea na kwa watu. Mungu anaangalia roho, wewe mtu. Sasa anapopita wewe anaishi kwenye roho, huko kwa Mungu. Anaishi mtaani. Umenielewa? Unatoka bafuni kuoga nyumba ya kupanga, jifunike vizuri kanga yako, si jifunike, vaa na hiyo, uende na nguo ndefu bafuni kutoka. Vijana watakuta hapo wenyewe wamekaa hivi unakuangalia, unakuja kaka moja umefunga hivi, unapita mbele yao hivi, unapita mbele wanakuangalia. Unazini nao. Halo? Nyie hapa mfanye, lakini simeona watu wanafanya. Hapa nyie hamfanyi, nyie mnatoka bafuni mko vizuri, hamna shida. Mnatoka mmevaa vizuri, mmevaa dera, mmejifunika kabisa. Na kanga mmejifunika. Sawa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa hapo, anasema mwanamke alipoona alafu akaona ni mtu wa kutamanisha. Kuna vijana wengine wanakuwa hawana hata mpango na wewe, ila kulingana ulivyomkuta alivyoangalia, akaona akatamani, ndio anaanza kukutafuta. Kama ni boda anaacha umetembea kama watu wa 10, anaiwasha. Unaenda wapi dada? Lakini ulipopita pale hata hakuwa na mpango. Kaa tu nitakupa lift, nitakusogeza sogeza tu. Nafika, ngoja nikusogeze tu pale. Hapo sasa shetani moyoni mwake ameshaanza kumwasha tamaa moyoni. Halo? Mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndo kanuni nakupa vitu kwenye eneo kufanikisha watu. Lazima Mungu akitaka kumfanikisha mtakatifu wake atamfundisha na staili mtakatifu aliyefanikiwa aishie. Nataka nikwambie kati ya kanisa au kati ya huduma ambayo itakuja kuandaa watakatifu waliofanikiwa hata kiuchumi, nakwambia duniani hii ni miongoni mwao ambaye Mungu ameweka hiyo neema ya kuandaa watu watakaofanikiwa. Lakini lazima iwe ni watu ambao hata Kimbia pamoja, ameshuka kwenye gari lake. Yaani unashuka kwenye gari. Sio unashuka kwenye gari umevaa kaba na msuli. Unaweza kusema huyu mama ana uwezo. Kumbe ana uwezo huu lakini hajistiri namna hii. Mnanielewa vizuri? Sio tu na nani. Unajua na pesa hii wengine ya kuchanganya na ufahamu, lakini wewe haitakuchanganya sababu unajua kanuni za kuzipata pesa zitokea kwa Mungu ambaye ni Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Soma hapo binti yangu. Soma tumalizie, hiyo ndio tunamalizia nayo.
Basi alitwaa
Alitwaa
katika matunda yake,
alipoona umetamanika kwa macho akatwaa. Ndivyo hivyo wanavyofanya. Wanavyoona unatamanika huko mtaani, anakuja kukutwaa. Anakutwaa, anakupeleka mahali, anakutwaa, anakupeleka hivyo. Wewe unajua unavyotwaliwaga. Wewe hapa hutwaliwi, nyinyi maskini. Nyinyi mko vizuri hata mtwaliwi. Nasema jamaa zenu huko mtaani, marafiki machozi wenu. Nyie mko sawa, hawatwai. Sawa, wote wako vizuri wote. Ila sasa nasema ikitokea kwa rafiki yako namwambia wamekutwaa. Halo. Akiona anatamanika au akatwaa, aliona tamani akatwaa. Ndivyo wanavyoona umetamanika, wanakutwaa, kupeleka mahali ambapo wanajua wanakupeleka wapi. Ehe.
akala, akampa na mumewe,
Akala akampa na hapo anapokuwa wanavyoona umetamanisha na kila kitu, wanakutwaa, alafu wakimaliza wanakula, wanamla. Hapo unielewe. Kuna mtu uliliwa kizembezembe tu. Ulili. Anasema sasa hizi dada unaenda hapo, ameona akatamani, akakutwaa, akakuweka kwenye gari. Mkaenda, au unashangaa umeshaliwa. Sema nakataa katika jina la Yesu. Wachungaji wa kizazi hiki, watumishi, hautaona nakwambia ukweli huu. Wengine najua alikwambia huu utachukiwa sana, unajua sasa nayo leta wale wanaotoa na wanaleta sadaka. Sikiliza, sadaka kama hiyo unaileta hata madhabahuni ambao wamekutoa ukaileta haina maana. Haiacha mbele za Mungu anaona haina maana. Unanielewa vizuri? Sadaka ya kukutoa eti umetoka umetwaliwa ni weekend hapo Jumapili ndio unakuja. Yaani umetoka kule amekutoa usiku kucha, alafu Jumapili unakuja na sadaka yetu na fungu la 10. Na yenyewe tunaitolea fungu la 10. Jamani. Unaitolea fungu la 10. Wewe anasema sio wewe, sio wewe, wewe uko vizuri. Wewe ndiye mko sawa. Wanaitolea fungu la 10 huko wengine. Hiyo sadaka ya kutwaliwa usiku kucha. Alafu nakuja leo tunaitolea fungu la 10 nayo. Eti Mungu anibariki, nitafanikiwa mimi. We, huyo Mungu yupi? Sio madhabahu hii. Huyu huwezi ukasema hizo baraka, mimi nakwambia. Halo. Twende binti yangu tuendelee soma hapo.
akampa na mumewe, naye akala.
Akampa na mumewe. Yaani ndio kizaazaa kinacholetwa hapa. Kuna familia zingine maskini unakuta labda mwanaume alikuwa ametulia wake familia. Yeye alitwaliwa hivyo, alafu akatoka akampa na mumewe tena naye akakakala.